BRAKNOW ni wauzaji na watengenezaji mahiri wa aluminium na vioo aina zote. Ni wabunifu makini katika kazi yao. Ukifanya nao kazi hautatamani kwenda tena sehemu nyingine.
Ni kweli tupo makini na kazi zetu. Karibu tukuhudumie.
Na cha kufurahisha zaidi kwa wakazi wa Dar es Salaam, utasafirishiwa mzigo wako bure kabisa hadi nyumbani kwako. Ni wacha Mungu na waaminifu, wako makini na kazi yao. Ukiwapa oda, kazi yako unaipata kwa wakati, sio wasumbufu hata kidogo, na uongo kwao ni mwiko. Fika kwenye ofisi zao zilizopo Kibaha Pwani kwa Matias, na pia wanapatikana Mbezi Goba, mtaa wa Mazulu, hapo ndipo zilipo ofisi kuu. Wasiliana nao kwa namba zifuatazo: 0712 15 78 06 au 0786 77 22 71. Unangoja nini sasa? BRAKNOW wapo kwa ajili yako.
Kwa majina naitwa Lai Sanga, nipo Mbezi Mazuru. Tunajihusisha na vifaa vya accessories kama hivi muonavyo mbele yenu. Kuna roller shutter, kuna gani kwa matumizi bora ya kutengeneza na kuimarisha mlango wako, dirisha lako. Tuna vifaa pia accessory corner kwa utengenezaji wa kabati. Tuna door closer kwa utengenezaji na kuimarisha mlango vizuri na uwe standard na uimara. Tuna brush kwa ajili ya madirisha. Tuna endo kwa ajili ya milango. Tuna screw kwa ajili ya kuimarisha mlango wako, dirisha lako lisisumbue na likae imara zaidi. Tuna misumeno pia. Ukitaka kukata mashine yako imeharibika, unaweza kanunua kwa tukaja, ukanunua kwa tutembelea. Tuna mashine pia drili kwa ajili ya utengenezaji, kutobolea, kufanyeje. Tuna silikoni kama sehemu yako, dirisha lako, mlango una sehemu na uwazi, unaweza kutumia hii kwa ajili ya kuziba na kuimarisha mlango wako safi kabisa. Hii ni mashine inafanya kazi ya kutoboa ukuta ukienda site ili kupata kufitisha dirisha lako likae safi, inatumika hii hapa. Na pia hii ni mashine pia, zimetofautiana tu ukubwa na matumizi. Matumizi ni yale yale, isipokuwa ya mwanzo nionyesha mwanzo ndo ina nguvu zaidi ya hii, ila matumizi yake ni matumizi ya aina moja. Kuna hendo unayoiona hapa ambayo inaenda pamoja na lokilola ili mlango wako uweze kukaa sawa, kuimarika, kufunga, ukawa na imani hata unapotoka kwenda kutafuta riziki nyumbani yako, nyumba yako umeacha, natakiwa utumie loki hii ina funguo ndani yake. Unatumia pamoja na hii hendo, unafunga mlango wako unakuwa imara zaidi, maana unafunga pamoja na ufunguo kupitia hii loki. Loki ndani yake kuna funguo pia. Na door closer ambayo inatumika kufunga juu ya mlango ili mlango wako usijibamize bamize. Inasaidia ili mlango unapofungua inaenda slow, kuepusha ule msukosuko wa mlango kuleta usumbufu na kuharibika kwa wakati. Kuna riveti gani ambayo inasaidia kupiga riveti ili mlango wako ukae sawa, lazima uungwe kwa uimara zaidi kupitia hii mbele yenu mnayoiona inaitwa riveti gani. Kuna silicone. Mteja ukihitaji, kama sehemu yako umetengeneza pana uwazi wowote, unaweza kuziba kupitia hii silicone sausage, au unaweza kutumia hii ndogo yake pia tunayo hapa pia, zote ni gundi. Unaweza kuziba uwazi wako kwa kutumia hizi na mlango wako kawa imara zaidi. Kuna hendo nyingi tofauti, ikiwepo na hii hapa motisiendo ambayo hii inatumia kitasa pia na inakuwa na funguo. Unaweza kufunga mlango wako au kutopata shida kufungua fungua mlango kwa kutumia hii. Kuna mashine hii ya kutoa vumbi. Nyumba yako umetengeneza ipo imara zaidi, vumbi limejaa, unakuta unashindwa utoe vumbi kwa namna gani. Unaweza kutumia hii mashine ili sasa uweze kutoa vumbi, kusafisha nyumba yako iwe imara zaidi. Ili mlango wako uweze kutengenezeka, unatumia huu msumeno ili kuweza kukata chuma ili uweze kutengeneza dirisha, Mlango, kabati, lazima msumeno utumike kwa ajili ya kukata chuma ili dirisha lako, mlango wako, kabati lako uweze kukamilika na kuitwa mlango, lazima utumie huu msumeno.
Unaangalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni NYTV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.